Jambo la kufanya kazi na kujikuta umekwama sehemu kwa sababu umepoteza focus ya kuendelea na kazi limekuwa ni jambo la kawaida sana kwa watu wengi sana siku hizi, na jinsi maisha yanavyoendelea kuna mambo mengi yanatokea, tuna simu za mikononi, tuna mambo mengi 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 mengi. Sasa leo hii nataka tuangalie focus kwa undani kidogo, tuangalie aina za focus, maana ya focus na namna gani unaweza ukajenga au ukaimprove focus yako, ukajenga focus kwenye vitu ambavyo unafanya na kuweza kupata matokeo yaliyo bora zaidi, kwa sababu wale wanaoweza kufocus zaidi ndio ambao wanaweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Karibu. Naam, karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana katika uwanja huu wa kujifunza mambo mbalimbali ili tuweze kuwa bora zaidi tulivyokuwa jana, kwa sababu tunaamini kesho iliyo bora zaidi inatengenezwa leo. Sasa karibu leo hii tufanye jambo zuri na lenye manufaa. Leo hii nataka tuangalie focus. Focus ni nini? Focus ni ile hali ya kuweza kutulia kwenye jambo moja unalofanya mpaka kukamilika kwake bila kuingiliwa na kitu kingine au bila kuliacha na kushika kitu kingine au kutamani kitu kingine. Tunasema wewe umekuwa na focus ambayo imenyoka, yani unafanya jambo lako mwanzo mpaka mwisho. Sasa focus hii tunayozungumza iko ya aina mbili. Kuna aina mbili ya focus. Kuna kitu tunaita directed focus na nyingine tunaita scattered focus. Directed focus ndio ile ambayo kwamba umeshika jambo moja tu mpaka mwisho, lakini scattered focus ni ile kwamba wakati unafanya hili unajisikia kufanya na kingine tena, unafanya na kingine tena, hiki unakiacha kidogo, unafanya hiki. Yani mtu ambaye anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, hiyo inakuwa ni scattered focus. Kwamba focus ipo ndio katika kila jambo, lakini imegawanyika gawanyika. Sasa kiuhalisia ule ufanisi wa anayefanya mambo katika vitu vingi kwa wakati mmoja na anayefanya jambo moja kwa kulizingatia hilo tu, kama ufanisi hauwezi kufanana. Lazima yule anayefanya jambo moja atakuwa na ufanisi zaidi, na bila shaka tunatarajia kupata matokeo bora zaidi kwa yule ambaye atakuwa amefocus na jambo moja tu. Na pia anaweza kuokoa sana muda, kwa sababu anafanya kitu kimoja kinakamilika, akimaliza amemaliza, anashika kitu kingine, na sio tu kumaliza, itakuwa kumaliza kwa ubora zaidi. Sasa ngoja nianzie kwenye ile la pili, scattered focus, jambo ambalo hauhitaji kufanya lolote zaidi ya moja kulifahamu. Oh, so this is scattered focus, nimefocus kwenye vitu vingi. Lakini kingine ni kujifunza zaidi how to avoid that, ni kujifunza jinsi gani ya kuweza kufanya kwamba wewe ukaachana na hiyo scattered focus. Usiwe na scattered focus, usiwe na attention ambayo imegawanyika gawanyika kwenye vitu, isipokuwa ujifunze kufocus kwenye kitu kimoja. Njia pekee za kuweza kuacha hilo, nitashare mambo kama matatu. La kwanza ni jitahidi sana kuondoa vitu tunaita distractions. Distractions ni vile vitu ambavyo vina kudistract, vitu ambavyo vina kuingilia, vina kukatisha kwenye kitu unachofanya. Kwa mfano, simu yako inaweza kuwa distraction. Labda unafanya kazi fulani kwenye kompyuta, then simu yako iko hapa karibu, kila muda unasikia zile notifications zinaingia, unajikuta unaangalia, hiyo ni distractions. Okay. Na yani mara moja tu kinachokuangalia mara moja huwezi amini, kuna level kubwa sana ya focus inakuwa imeshuka, unahama yani. Kutoka kwenye kusoma text ya na hatujui utakuwa umetumia ujumbe gani, utakuwa umekuchukua kiasi gani, unaweza ukahama kabisa huku ukajikuta umefocus huku afu tena ukarudi baadaye. Kazi haiwezi kuwa vile ambavyo ingekuwa kama ungekuwa umefocus moja kwa moja mpaka mwisho. Na kuna mtu anaweza kusema bana, mimi simu yangu labda nimeondoa mlio, hailii, iko hapo. Lakini tulivyo nature yetu, lazima utataka kila saa kuishika simu, kuifunua, kuangalia angalia kuna nini. Unaweza kufanya kwa sababu unaiona ipo karibu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni iwe mbali kidogo. Na nikisema kwamba hata ikiingia message na kushusha focus, mtu anaweza kusema hapana bwana, mimi naweza nikasoma nikaendelea na kazi. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, labda unafanya kazi yako hapa kwenye kompyuta, akili yako yote iko hapa. Sasa focus yako yote ina maana iko hapa kwenye hii kazi. Alafu akaja mtu akaingia akakuita, au ile text ikaingia ikakufanya ukatoka pale ukaenda au ukapokea simu, au ukafanya chochote ambacho kikakuondoa kwenye kazi na kwenda pembeni. Maana yake ni kwamba sehemu ya focus yako inakuwa imeenda huku. Kwa hiyo bila shaka kama zile tuseme labda ilikuwa kwenye focus yako labda ingekuwa ni kama battery ina zile bars, labda kuna bars ziko 10, ina maana labda bar 3 zimeondoka zimeelekea sehemu nyingine, afu zimebakia bar 7 huku. Sasa amini usiamini, sio rahisi kurudisha zile bar 7, I mean zile bar 3 zilizopotea zilizoenda pembeni, kuzirejesha zikajaa tena ukawa na full focus kama mwanzo. Itachukua muda mrefu sana, kwa sababu jambo liloingia imekuwa ni message, ni kitu fulani umeambiwa, ukaanza kufikiria kitu fulani. Sawa sawa. Na kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya ukaondoka kwenye hii scattered focus, Hii sasa ni jambo la kitaalam kidogo. Mimi mwenyewe nimesoma nikasema wow, kwamba mtu ambaye anapumzika vya kutosha, kwa maana ya kulala usingizi wa kutosha usiku, anakuwa na focus nzuri zaidi kuliko mtu ambaye analala masaa machache. Na hapa wametaja namba kabisa ya masaa, kwamba ili uweze kuwa na focus nzuri zaidi, either utakubaliana nayo au utapingana nayo, ili uweze kuwa na focus nzuri zaidi kwenye maisha yako, unaibidi ulale masaa 7 mpaka 9. 7 to 9 hours. Wow. Sasa mbona masaa mengi sana? Ah, bwana mbona Steve Jobs sijui nani bwana alikuwa analala masaa 4 tu, Elon Musk bwana alilala masaa yote. Sawa, sawa. Ukiwa unahitaji mafanikio ya kutafuta kitu fulani, kuna muda hulali masaa yote hayo kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani, sawa. Lakini naamini huwa ni kwa muda fulani. Ukishatengeneza tena passive income na nini, umeset system zako zinaenda vizuri, mtu anarejea kulala tena, anakuwa anapata muda mzuri wa kulala na anaweza akajipangilia vizuri na akafanya shughuli zake katika muda uliobakia vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyelala anaweza akaperform vizuri zaidi, tena muda wa kutosha naongelea. Sasa imagine hili swala kwenye focus, kwamba ili uweze kumaintain focus yako vizuri ni kwamba uwe unalala at least masaa 7 mpaka 9. Ina maana hapa unaweza ukawa na focus nzuri zaidi. Haimaanishi ukiwa unalala chini hapo huwezi kuwa nayo, utakuwa nayo, lakini katika kipimo haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye amepumzika vya kutosha. Sawa sawa. Na jambo la tatu ambalo unaweza kufanya likakuondoa kwenye scattered focus ni kunywa maji ya kutosha mida ya mchana. Hakikisha unakunywa maji mengi sana, kwa sababu mchana mara nyingi kama siku za joto unakuta jua linawaka, kuna mambo mengi, tunafanya kazi, wengine wanafanya kazi ngumu, unajua movements ni nyingi. Kwa hiyo watu wengi unakuta hawanywi maji mengi sana, na labda wengi wanakunywa vinywaji sana vya sukari au wanakula vyakula vya sukari. Kuna ile dhana kwamba wengi vinywaji vya sukari vinawafanya, vina boosting energy, vina boosting nguvu, lakini ukweli ni kwamba sukari nyingi inachosha ubongo haraka sana. Unapata nguvu kwa haraka ukinywa, lakini baada ya muda mfupi unachoka sana, yani baada ya muda mfupi. Kwa hiyo inakuwa inabidi uendelee kutumia tena na tena ili uweze kukaa katika ile line ya nguvu ile ile. Kwa hiyo kikubwa ni na kizuri zaidi ni kunywa maji mengi zaidi. Now, turejee upande wa pili. Tumetoka sana kwenye scattered focus. Sasa jinsi gani unaweza kujenga hiyo directed focus, ukawa unaweza kufocus kwenye kitu ambacho unakifanya kile kile kimoja na ukamaliza. Kwanza, there's a fact. This is a fact. Listen. Concentration is a skill. Nikisema concentration is a skill, maana yake ni kwamba kila mtu anaweza kujifunza. Yani concentration pia ni kama focus, ni ile hali ya kufocus kwenye kitu na kutulia. Umeconcentrate, ni concentration. It's a skill, kila mtu anaweza kujifunza. Wewe pia unaweza kujifunza. Sawa sawa. You can train it. You can train yourself how to get it. Ni kama vile a muscle, uendi gym, hauna muscles kubwa kubwa nini, lakini ukianza leo kukimbia, kufanya mazoezi, push up nini, kuinua kidogo chuma, unaona muscles zinaanza kuwa, so you can do with concentration as well na kuweza kupata focus yako. Kwa hiyo tuangalie vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ili kuweza kuwa na focus nzuri zaidi. Kwa kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwanza unafanya focus iwe tabia, yani you have to make it a habit, kwamba iwe tabia yako kila siku. Kwa hiyo lazima utenge muda wa kutafuta jambo moja ambalo utafocus nalo kwa siku. Yani unaanza kujifunza sasa kufocus, kwa sababu hukuwa mwanzo ukiconcentrate hivyo, hukuwa ukifocus hivyo. Kwa hiyo inabidi uanze kujifunza. Tenga muda labda kwa siku moja unatenga labda dakika zako 30, kwamba hizi dakika 30 nataka ni focus kwenye jambo fulani. Kwa hiyo hapo tia jambo lako ambalo la muhimu. Kwa mfano kama unataka kuwa mwandishi wa kitabu, labda unataka kuandika kitabu, sema labda for 30 minutes kila siku nitatenga muda huu kwa ajili ya kuandika kitabu, au nitaandika kitabu changu kwa saa moja, au nitafanya jambo fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo unatenga ule muda, unakuwa una focus kwa kufanya hicho kitu bila kuwa na distractions zozote. Simu yako iweke mbali, izime, iweke kwenye begi huko kabisa, uweke chumba kingine huko, weka huko mbali kabisa. Kaa sehemu ambayo utakuwa mwenyewe unajua unaweza ukaspendi muda huo uliojipangia bila kuwa na disturbance ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hapo unaweza ukaanza kujifunza, ukaanza kugundua okay, kwamba labda okay, nikifocus kwa muda fulani labda nasinzia. So hiyo ni issue nyingine, lakini ukianza kufanya hivyo utaanza kuona maendeleo sasa. Na kitu kingine ni kwamba muda mzuri wa kujifunza focus au muda vizuri wa kufocus zaidi ni asubuhi, na sana sana lile saa moja kutoka ukiamka, ambao baadhi ya waandishi wengine hupenda kuita the golden hour, kwamba ni muda ambao chochote ukiamua kufocus vizuri unaweza ukifanya vizuri zaidi muda huo, saa moja lile ukiamka, kwamba umeamka, umeoga zako maji ya baridi, umefanya ibada, ume stretch kidogo, umefanya mazoezi kidogo, alafu ukaamua sasa kukaa chini ufocus kwenye hicho kitu, kama ni kuandika au kama ni kusoma au kama ni kazi fulani unaamua kufocus nayo umalize, ni kwamba unaweza ukaifanya vizuri sana within the first hour baada ya kuamka. Sawa sawa.
Kingine ni kwamba kwa mida ya mchana ambapo mara nyingi huwa ndio energy level inaanza kushuka, pale mara nyingi watu wengi wanachoka. Utaona watoto wakitoka lunch hivi nini, wengi wao wanasinzia sinzia. Sasa usiforce kufanya kazi muda mrefu sana, jifunze kuwa na break kila baada ya muda kadhaa, kwamba unaweza ukafanya kazi labda kwa, unaweza kujiwekea labda dakika 45, labda saa moja, kwamba kila saa moja bado unaamua kupumzika kwa dakika 15. Na hiyo kupumzika sasa, hapa watu wengi huwa wanaharibu kupumzika huku. Kupumzika maana yake mtu anaenda kushika simu. Ukishashika simu haupumziki tena, ina maana kwamba brain yako inarudia kuwa kwenye ubize ule ule, unashughulika vile vile. Sawa sawa. Tofauti tu huku ni kwamba ulikuwa kwenye kompyuta unafanya kazi mikono na akili pia. Kwa ukienda kupumzika tunakaa unashika simu, au unaenda nje kutembea kunyoosha miguu then unashika simu. Ina maana unakuwa hujapumzika kitu chochote. Wewe unakuwa upo kwenye kazi vile vile. Ili upumzike ni akili pamoja na mwili pia. Kwa hiyo acha simu yako ndani, toka zako nje, nenda kwa dakika 15 tembea kwa miguu, zunguka zunguka taratibu nini, unarudi kwenye kiti chako, unakuja unaendelea na kazi. Kwa hiyo unaweza ukatembea, unaweza ukafanya stretching za hapa na pale, unajinyosha nyosha kidogo, push up 2 3 4, sasa then unarejea kwenye kazi yako. Na kitu kingine labda ni share, kuna technique moja ya kujifunza niliwahi kuisoma kwa kitabu, inaitwa Pomodoro Technique, P O M O D O R O, Pomodoro. Pomodoro Technique ni technique ambayo yani unachagua task ambayo unataka kufanya. So let's say ni kuandika kwa mfano. So task yako unachagua, afu una set muda, unaandika, una set timer yako labda dakika 25 au dakika labda 40, kwamba utafanya kazi kwa dakika 40 bila disturbance yoyote. Unaweka sasa ile nani kwamba huo muda ukiisha alama italia. So una set dakika zako tuseme 45, unachapa kazi for 45 minutes. Ikifika italia, ikilia tu haijaishi umefikia wapi, stop, una stop, unatoka zako nje, unaenda kwenye break ya ngapi? Unaenda kwenye break yako ya dakika 5 au dakika 15 au dakika 10 kutegemea na vile ambavyo umejiwekea. Na baada ya hapo zikiisha zile 5 unarudi tena kwenye kazi yako, una set for another 45 minutes au for another 20 minutes. Sasa hii inasaidia sana kukujenga kuweza kufocus baada ya muda fulani. Yani una set task yako, una set timer for 25 minutes maybe, unafanya kazi for 25 minutes bila kuwa na chochote katikati. Alafu unaenda unapumzika muda ambao umejiwekea baada ya dakika 15, unarudi unafanya tena kazi yako kwa muda ule kama wa mwanzo, kama dakika 25, kama dakika 45, unafanya tena kazi hiyo, unaenda tena kupumzika, unafanya hivyo mpaka mara 4. Baada ya mizunguko minne ikifika, sasa unachukua break ndefu, ambayo kwenye hiyo break ndefu sasa unaweza ukachukua simu yako ukafanya vingine, ukafanya vingine. Probably unaweza ukaendelea tena kuandika kesho labda. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nimeamua kuyaleta kwako leo hii. Naomba tuyapitie, tuyafanyie kazi. Sikiliza tena na tena audio hii, naamini inaweza ikakuongezea vitu vizuri sana katika maisha yako. Kumbuka focus yako ikiweza kuimprove vizuri, unaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi au katika asilimia kubwa ya wale ambao wanaweza wakafanikiwa kwa urahisi, kwa sababu hakuna kazi ambayo inataka uzembe, hakuna kazi ambayo inataka ufocus kidogo, unaenda ufocus unahamishia huku kwenye huku. Yani ukiweza kufocus kwenye kitu fulani, utaweza kujiletea mafanikio makubwa sana, na utagundua hilo mwenyewe, na utaanza kuona vitu vingi sana unahitaji kuhamishia focus hiyo. Kwa utaanza kufanya kitu kimoja baada ya kingine, then utafanikiwa. Hii ni Success Path Network, Ezden Jumanne right here. So niandikie kile ulichojifunza, hakikisha una share link hii kwa mtu mwingine ambaye unaona kwamba inaweza ikamsaidia sana, na tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.